Walikuwa na matumaini ya kufanya moja ya safari adimu za kitalii duniani. Kwa kutumia nyambizi ndogo tu, wangesafiri mpaka kilomita 4 chini ya bahari na kushuhudia mabaki ya meli ya Titanic iliyozama miaka 110 iliyopita. Utalii huu ulitakiwa kufanyika katika sakafu ya bahari ya Atlantic, mahali ambako maji yake yanatajwa kuwa ya hatari na kutisha zaidi. Hata hivyo, safari hiyo imegeuka msiba baada ya chombo walichokipanda kupata maafa. Nini hasa kilitokea? Katika makala hii tutaenda kuangalia kwa kina juu ya uhalisia wa mambo yaliyotokea kwenye safari ya watalii kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic chini ya bahari. Kwa nini walitumia chombo walichotumia na nini kilitokea hata maafa haya yakafika? Tafadhali subscribe kisha twende pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Moja kati ya taarifa kubwa katika mwezi wa 6 mwaka 2023 ni kupotea kwa manuari ndogo nchini Marekani iliyowabeba watalii waliokwenda chini ya bahari kuangalia masalia ya meli ya Titanic. Hebu kabla ya kwenda kufahamu kwa kina juu ya chombo hichi na safari iliyochukua uhai wa mabilionea, wacha nikudokeze kidogo kuhusu meli ya Titanic na jinsi meli hiyo ilivyopata ajali. Meli ya Titanic ilianza kutengenezwa mnamo mwaka 1909 na kampuni ya White Star. Kampuni hiyo ilikuwa na meli nyingine mbili kubwa, huku Titanic ikiwa ni meli yao ya tatu, na waliamua kuiunda kwa ufahari wa aina yake. Baada ya matengenezo yake kukamilika mwaka 1912, maandalizi ya safari yake yalianza. Mnamo Aprili 10 mwaka 1912, meli hii ilianza safari yake ya kwanza ikitokea Southampton, Uingereza, ikielekea New York, Marekani, lakini ilikuwa na vituo vingi ambavyo ilitakiwa kupita. Meli hiyo ikiongozwa na Captain E.J. Smith ilibeba watu wapatao 2200, wengi wao wakiwa ni matajiri na baadhi ya watu waliokuwa wakihamia Marekani ili kwenda kuanza maisha mapya. Baada ya kupita katika vituo kadhaa ikiwa ni pamoja na Cherbourg, Ufaransa na Queenstown, Ireland, majira ya saa 5 na dakika 40 usiku siku ya Aprili 14 mwaka 1912, meli hiyo iligonga mwamba wa barafu katika upande wake wa kulia, ikiwa ni siku ya 4 tangu ianze safari yake. Kapteni wa meli hiyo alikuwa amearifiwa kwamba mbele yao kuna donge la barafu, hivyo akajaribu kulikwepa, lakini alikuwa ameshachelewa. Mgongano huo kati ya meli na mwamba wa barafu ulisababisha kupasuka kwa upande huo, hivyo maji yakaanza kuingia ndani ya meli hiyo na upande huo wa kulia ukaanza kuzama taratibu. Ilichukua saa 2 tu hadi meli hiyo kuzama kabisa baada ya kuwa imekatika vipande viwili. Ni mashua 16 tu za uokoaji zilizokuwa ndani ya meli hiyo ambazo zingeweza kubeba watu 1178. Hata hivyo, mashua nyingi hazikujaza watu, hivyo watu 705 tu ndio waliookolewa. Meli hiyo iliyokuwa ikimilikiwa na Joseph Brown Ismay ilikuwa ya kifahari sana kwa kipindi hicho. Ndani yake ilikuwa na migahawa ya kifahari, baa, maktaba, swimming pool, gym, saluni na kila starehe unayoisikia nchi kavu. Hadi kufikia majira ya saa 2 na dakika 20 usiku siku ya tarehe 15 Aprili mwaka huo, meli ya Titanic ilikuwa imezama kabisa, huku watu takriban 1500 wakiripotiwa kupoteza maisha. Baada ya ajali hii mbaya kutokea, chunguzi mbalimbali ziliendelea kufanyika ili kubaini ni wapi yalipo mabaki ya meli hiyo. Kutoka mwaka 1912, mabaki ya meli hii yalikuja kugundulika rasmi mnamo mwaka 1985 katika eneo la kaskazini mwa bahari Atlantic, maili 400 kutoka kusini mwa Newfoundland, Canada. Tangu kugundulika mahali yalipo mabaki ya meli hiyo, kumekuwa na tafiti nyingi zinazoendelea, huku mabilioni ya pesa yakiwekezwa ili kufanikisha tafiti hizo. Hata hivyo, mabaki haya yaligeuka kuwa kivutio cha utalii, huku watu wengi wanaotamani kufika mahali hapo wakijipanga vilivyo kwenda kushuhudia eneo hilo na kuishuhudia kwa macho yao meli hiyo ambayo haitokaa itoke kwenye historia za ulimwengu wa safari za maji. Wataalam kadhaa walitumia ujuzi wao mkubwa na pesa nyingi ili kutengeneza vifaa vitakavyowasaidia watalii kufika katika sakafu za bahari hii ili kushuhudia mabaki ya meli ya Titanic. Mabaki ya meli ya Titanic yapo chini kabisa kwenye sakafu ya bahari. Umbali wa kufikia kwenye mabaki hayo ni sawa na mita 4,000 ambazo ni sawa na kilomita 4. Sasa fikiria umbali wa kilomita 4 katika nchi kavu. Sasa umbali huo ugeuze iwe kwenda chini.
ni mbali sana. Ni umbali ambao hakuna mpiga mbizi anaweza kwenda, kwani kikomo cha wapiga mbizi wa kawaida, yani divers, huwa ni mita 40 hadi 30 kwenda chini. Hakuna binadamu anayeweza kushuka chini zaidi. Manuari ama nyambizi zinazoaminika kukaa chini kwenye kina kirefu zaidi ni mita 300 hadi mita 1000. Uwezo wa nyambizi kufanya kazi majini huishia mita 1000 pekee, na hii ndio sababu ili kwenda zaidi ya hapo inahitaji kifaa maalum ambacho kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kwenda umbali huo. Hata hivyo, unapozama majini kwa kina cha zaidi ya mita 1000 ndipo ukomo wa mwanga wa jua kupenya, na hii hufanya zaidi ya sehemu hiyo kuwa na giza nene ambalo hukuzuia kuona chochote kilicho mbele yako. Hivyo kwa maelezo haya, napenda ufahamu kuwa mahali ambapo meli ya Titanic imekwama hakuna mwanga wa jua unaofika. Hivyo ili kufika huko inahitaji kifaa maalum chenye uwezo wa kukabiliana na mkondo wa maji mkubwa, lakini pia giza nene la eneo hilo. Nafikiri hapo sasa umepata mwanga wa kwa nini vifaa maalum kama hivi hutengenezwa, na sababu hizo ndizo zilizopelekea kampuni ya OceanGate kuanza kutengeneza chombo hiki kilichopewa jina Titan. Nikudokeze tu, kabla ya kutengenezwa kwa chombo hiki cha Titan, vyombo vingine mithili yake vimewahi kutengenezwa na kusafirisha watu hadi kwenye mabaki ya meli hii ya Titanic. Vyombo hivyo vilienda na kurudi salama kabisa. Hivyo safari ya Titan kwenda kwenye mabaki ya meli ya Titanic si safari ya kwanza ya aina yake. Nitakuwa mchoyo endapo sitakuelezea kuhusiana na kifaa hichi. Titan ni nyambizi iliyotengenezwa na kampuni ya kutengeneza nyambizi ya kutoka nchini Marekani iitwayo OceanGate, ambayo huzitengeneza kwa ajili ya shughuli za utafiti, shughuli za kijeshi pamoja na za kibiashara. Kwa mujibu wa OceanGate, nyambizi ya Titan ilikuwa na urefu wa mita 6.7 na uzito wa tani 10.4, ikiwa na uwezo wa kuzama mita 4000 sawa na kilomita 4 kwenda chini ya bahari, lakini pia ikiwa na uwezo zaidi ya nyambizi ya Marekani iitwayo USS Dolphin ambayo ina uwezo wa kwenda mita 900 chini ya bahari. Nyambizi hii ilianza majaribio yake mwaka 2018 na ikafanya safari yake ya kwanza rasmi mwaka 2021, na kwa mwaka 2022 pekee tayari ilikuwa imeshafanya safari 10 za kwenda chini ya bahari, na mwaka huu 2023 ilipanga kufanya safari 18. Chombo hiki ni moja ya vyombo vyenye kasi zaidi, huku ikielezwa kuwa mashine zake zina nguvu kusaidia kusafiri umbali wa kilomita 4 kwa saa. Wakati nyambizi kubwa zikiwa na uwezo wa kukaa majini kwa miezi kadhaa, nyambizi ya Titan ilikuwa na uwezo wa kukaa majini kwa saa 10 mpaka 11 tu kwa kila safari, lakini ilikuwa na oxygen inayoweza kudumu kwa masaa 96 endapo dharura itatokea. Nyambizi hiyo ndogo ina taa zenye nguvu sana ambazo hutumika kumulika na kuwawezesha watalii kuona mabaki ya meli ya Titanic. Lakini pia kifaa hicho kilikuwa na kamera kadhaa zenye ubora wa 4K zikiwa zimefungwa kwa nje ambazo hurekodi kwa uwezo wa juu kabisa kile kinachoonekana nje. Ndani ya chombo, wafanyakazi wanaweza kuona kilichopo nje kupitia skrini kubwa ya maonyesho, huku wakikagua na kuchakata taarifa zilizokusanywa kwenye kompyuta nyingine kadhaa ndani ya chombo hicho. Kwa kuwa chini ya bahari hakuna mawasiliano yoyote, chombo hiki kilikuwa na mfumo maalum wa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kila baada ya dakika 15. Mfumo huu uliruhusu wafanyakazi kupokea maagizo kutoka kwa timu maalum iliyoko nchi kavu. Kwa kutumia gamepad iliyokuwa imetengenezwa maalum kukiongoza chombo hicho, nahodha aliweza kuiendesha kulingana na maagizo aliyopewa. Kabla ya wafanyakazi wa nyambizi kuanza kushuka kwenye sakafu ya bahari, inabidi kwanza wafungiwe kwa nje kwa nati. Safari hii inakadiriwa kuchukua muda wa saa kati ya 8 hadi 10, na hivyo kitendo cha kufungiwa kwa nje halikuwa jambo la kushangaza wala kushtua. Baadhi ya watu waliofanikiwa kufanya majaribio na Titan wanadai katika maeneo waliokuwa wakitembea kwa ajili ya majaribio, mambo yalienda kama walivyopanga na wakarudi salama salmini, japo inaelezwa kuwa haikuwahi kufanya majaribio ya kwenda umbali mrefu chini ya bahari kama ilivyo sasa. Titan iliripotiwa kupotea siku ya Jumapili ya Juni 18 mwaka 2023. Taarifa hiyo ilizua taharuki ulimwengu mzima, huku ikizua maswali lukuki juu ya safari hiyo, usalama wa kifaa hicho na mustakabali wa maisha waliokuwa ndani ya kifaa hicho baada ya kuripotiwa kutoweka. Jambo lililowashangaza wengi ni kuwa safari hiyo ya kitalii inagharimu dola za Kimarekani 250,000, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 601 za Kitanzania. Na gharama hizi ni kwa mtu mmoja tu, yaani kupata siti moja katika kifaa hicho unatakiwa kuwa na kiasi cha shilingi milioni 601. Kwa mujibu wa OceanGate, Titan ilikuwa na watu watano, akiwemo mmiliki na mwanzilishi wa kampuni ya Stockton Rush, ambaye ndiye aliyekuwa mwongozaji wa chombo hicho. Wengine ni bilionea wa Uingereza aitwaye Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara Shahzada Dawood aliyekuwa na mwanaye Suleiman, pamoja na mtafiti wa masuala ya chini ya maji aitwaye Paul Henry Nargeolet. Baada ya chombo hicho kutoweka, jitihada kubwa zilifanyika kukitafuta pamoja na watu waliokuwa ndani yake, lakini matumaini ya kuwapata wakiwa hai yalizima rasmi Juni 22 baada ya wataalam kuona vipande vitano vya nyambizi hiyo. Kamandi ya wanamaji ya jeshi la Marekani na vikosi vya utafutaji viliripoti kuwa kipande cha nyambizi hiyo vilionekana futi 1600 kutoka yalipo mabaki ya meli ya Titanic na kilomita 4 kaskazini mwa sakafu ya bahari Atlantic. John Maugua, mkuu wa kamandi ya maji ya Marekani, aliwaambia wanahabari kuwa nyambizi hiyo itakuwa ililipuka baada ya roboti iliyotumwa chini ya bahari kubaini sehemu ya mkia, yani tail cone, na stendi, yani landing frame, pamoja na sehemu za mbele za nyambizi hiyo zinazoitwa porthole window. Hii iliuaminisha umma kuwa watu wote waliokuwa ndani ya chombo hicho hawana uhai tena, kwani taarifa hii iliashiria kuwa manuari hiyo ndogo haijapotea tena bali ililipuka. Hata hivyo, kumekuwepo na malalamiko kadhaa dhidi ya wamiliki wa nyambizi hiyo ya kwamba hawakuchukua hatua za kutosha za kuhakikisha usalama wa chombo hicho pamoja na abiria wake, kwani kuna baadhi ya mapungufu yalishawahi kuripotiwa awali. Kampuni ya NBC ya Marekani imemnukuu aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni ya OceanGate aitwaye David Lochridge kuwa chombo hicho hakikuwa kimefanya majaribio ya kuzama umbali wa mita 4000 mahali yalipo mabaki ya meli ya Titanic, bali majaribio yake yalifanywa katika maeneo ya kina kifupi. Inadaiwa kuwa baada ya mfanyakazi huyu kutoa tahadhari hizo, wamiliki wa chombo hicho walipuuza, kama vile wafanyakazi wa Titanic walivyopuuza maonyo ya tahadhari mnamo mwaka 1912. Lochridge anadai kuwa alifukuzwa kazi miaka 5 iliyopita kinyemela bila ya kuwa na kosa lolote. Hii ilimfanya kuishtaki kampuni hiyo kwa kumfukuza kazi bila utaratibu kwa kile alichokieleza kuwa ni baada ya kutoa onyo kuwa nyambizi hiyo bado haina uwezo wa kuzama kina hicho chini ya maji. Hapa ni kukumbushe tu kuwa Titanic ilipozama mwaka 1912, mabaki yake yaligundulika mwaka 1985, yaani miaka 73 baada ya ajali kutokea. Hivyo kuonekana mabaki kadhaa ya chombo hichi hivi sasa inaonyesha kuwa teknolojia imekuwa sana. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele pembeni yake.